Na hapa mezani kwangu nina taarifa za kusikitisha katika industry ya muziki wa Afrika, lakini ni simanzi kwa Watanzania kwa sababu ni moja ya artist ambaye ameshawahi kufanya hit song almost kama mbili hivi na wasanii kutoka hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Joh Makini. Duru za polisi mjini Durban zimethibitisha kuwa mwanamuziki rapa anayejulikana kwa jina la Kiernan Forbes au Aka aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa anaendesha gari kwenye barabara ya Florida Ijumaa usiku. Lakini pia mtu mwingine anayeaminika kuwa mlinzi wa Aka pia alijeruhiwa, huku mtu mwingine ambaye hajajulikana ambaye inafahamika kuwa rafiki wa karibu wa Aka ameuawa kwa kupigwa risasi. Hapo awali, kabla ya polisi wa mkoa kuthibitisha tukio hilo, IOL tayari walikuwa wamethibitisha taarifa hizi za ufyatuaji wa risasi kutoka katika vyanzo vya polisi ambavyo viliwekwa wazi, lakini pia hawakuweza kutajwa kwa vile hawaruhusiwi kuzungumza na vyombo vya habari. Baadaye msemaji wa polisi Kanali Robert Netshiunda alithibitisha kuwa polisi walikuwa wakichunguza kesi mbili za mauaji na bado hawajabaini sababu ya mauaji hayo. Bila kutaja Forbes, alithibitisha kuwa mmoja waliofariki alikuwa mwanamuziki maarufu. Inafahamika kuwa Aka alikuwa amesimama nje ya mkahawa wa Wish alipopigwa risasi kwenye gari. Lakini pia magari mawili yasiyojulikana yanaaminika kufyatua risasi kabla ya saa 4 usiku na polisi walikuwa wamezingira eneo hilo wakati timu ya IOL ilipowasili eneo la tukio Ijumaa usiku. Wakizungumza na IOL, wateja waliopigwa na butwaa katika mkahawa wa karibu walisema Aka alikuwa amesimama nje ya Wish alipopigwa risasi. Gareth Jamison, msemaji wa ALS Paramedics, alisema Florida Road imefungwa baada ya tukio la risasi ambapo watu wawili wamethibitishwa kufariki. Jamison alisema miongoni mwao waliofariki ni rapa maarufu, lakini pia utambulisho wa mtu wa pili aliyepigwa risasi na kuuawa hajulikani kwa wakati huu, lakini anafahamika kuwa rafiki wa karibu na msanii huyo kwa maana ya Aka. Kwa mujibu wa mitandao ya kijamii, Aka alitakiwa kutumbuiza katika klabu ya usiku ya Durban ambayo inajulikana kama Yugo, ambapo alitarajiwa kutumbuiza ikiwa ni sehemu ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Rafiki yake wa karibu Deles alienda kwenye mitandao ya kijamii kueleza mshtuko ambao umeweza kutokea katika eneo hilo. So hii sio taarifa nzuri sana kama utakuwa unakumbuka vizuri, Aka ameshawahi kufanya hit song na ama artist kutoka Tanzania akiwemo Diamond Platnumz, ngoma ya Make Me Sing, lakini pia Don't Bother ambayo alifanya na Joh Makini. So Aka sio mgeni kabisa katika masikio ya Watanzania, lakini pia sio mgeni katika macho ya Watanzania kwa sababu tayari alishaonekana katika videos mbalimbali za muziki. Lakini tofauti na hivyo, muziki wa Aka tayari umeshatembea worldwide kutokana na namna ambavyo alishatengeneza mashabiki wake na watu tayari wanaofahamu. So huu msiba sio wa kitoto wala huu msiba sio mdogo kutokana na namna ambavyo brand ya Aka tayari imeshakuwa kubwa. Aka amefariki dunia akiwa na zaidi ya umri wa miaka 35. So ni mshikaji ambaye kiukweli katika industry ya muziki wa Kiafrika utaweza kumkumbuka kwa sababu tayari ameshaweza kufanya makubwa kabisa katika muziki, lakini pia tayari ameshashika mikono vijana wengi ambao wao pia walikuwa na ndoto ya kufika ambapo Aka alipofika. So ni msiba mkubwa ambao umekuta Afrika, lakini pia umekuta industry ya muziki kutokana na namna ambavyo tayari alikuwa ameshatengeneza mashabiki na watu wanamngojea. Hata hivyo, kuna watu ambao walikuwa wanasubiria mwaka 2023 Aka aweze kufanya makubwa. So sio taarifa nzuri kiukweli. Una mtizamo gani? Weka comment yako hapo, lakini pia niendelee kukukumbusha kuendelea kutune Bongo Digital TV kwa habari zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again.